Ifuatayo ni historia fupi ya marehemu Elibariki Arbogast Tarimo. Mpendwa wetu Elibariki Arbogast Tarimo alizaliwa tarehe 7 mwezi wa 7 mwaka 1987 katika hospitali ya Mount Meru katika jiji hili la Arusha. Elibariki Arbogast Tarimo alibatizwa tarehe 5 mwezi wa kwanza katika kanisa la Mtakatifu Teresa mjini Arusha. Elimu. Elibariki Arbogast Tarimo alianza elimu yake ya msingi mnamo mwaka 1995 na kuhitimu mwaka 2002 mjini Arusha, na baadaye alijiunga na masomo ya sekondari katika mji wa Dodoma kuanzia mwaka 2003 na kuhitimu mwaka 2006. Marehemu Elibariki Tarimo baada ya kuhitimu elimu yake ya sekondari alianza kujishughulisha na shughuli mbalimbali za ujasiriamali katika mikoa ya Arusha na Kilimanjaro mpaka alipotwaliwa katika dunia hii. Afya. Katikati ya mwaka 2023 Elibariki alianza kupata changamoto ya kiafya ambapo alipata matibabu na kuendelea na shughuli zake kama kawaida. Ilipofika mwishoni mwa mwaka 2024 Elibariki aliugua tena ghafla na kuzidiwa, ambapo alipelekwa katika hospitali kwa matibabu tarehe 3 mwezi wa kwanza 2025 ambapo alilazwa katika hospitali ya Mount Meru akiendelea na matibabu. Na ilipofika tarehe 13 mwezi wa kwanza 2025 alifariki dunia. Shukrani. Tunashukuru madaktari wote na hospitali zote alizopatiwa matibabu. Aidha, tunashukuru padri akiongozwa na paroko msaidizi katika huduma zote walizompatia za kiroho na hata kuongoza ibada ya leo. Tunawashukuru sana viongozi wa serikali ya mtaa wa Ilikiroa, hasa mwenyekiti ndugu Albert na mheshimiwa diwani wa kata ya Lemara ambaye kimsingi alikuwa pia ni mwenyekiti wa kamati ya maziko haya, Mheshimiwa Naboth Silas. Tunashukuru sana vyombo vya ulinzi na usalama ngazi ya kata, wilaya, wakiongozwa na OCD wetu Afande Georgina na afisa wetu wa usalama wa kata Afande Lwinga wa kata ya Lemara. Kipekee ni washukuru sana.
Kipekee pia nawashukuru wananchi wa Ilikiroa Lemara kwa ujumla wao, vyombo vya habari vyote vikiongozwa na Kusaga TV. Bwana ametoa, Bwana ametoa, jina lake lihimidiwe. Apumzike kwa amani.